Siamalize deal. Deal zikiisha, bibi nitaambia toa family, pata mtoto.
Ama hiyo ni familia.
Kuliko kuchungiwa na jirani, afadhali kuchungiwa na ndugu.
Hata wewe sasa ulikuwa unafanya hivyo.
Aje, wewe ulikuwa wapi ujue? Enda akauliza ndugu zake.
Sasa unamaanisha Gideon si mtoto wangu?
Lakini si unanishuku?
Eh.
Si unanishuku? Hey, enda si unaniuliza kama mimi nimelala na ndugu zako?
Eh.
Enda uwaulize, si ni ndugu zako?
Kwa nini?
Enda uwaulize.
Huyu msichana simtaki kwa boma yangu.
Kama mama yako hakunikataa, hata huyu uwezi, una nguvu ya kumkataa. Si uliniachia mama yako?
Unaenda naye. Unaenda naye.
Na mbona unamharibu?
Si uliniachia mama yako?
Mbona
Aliniachia Sharon. Hivyo tu ndio ulinioa ukaniachia mama yako.
Sasa
Ni miaka ngapi amekaa na kijana wangu?
Kama mama yako hakunitenga na mimi sitatenga Sharon. Hata hivi vile tu mimi ni Mkikuyu.
kwangu.
Ningekuwa kabila hiyo ya baba yenu, ningewaacha mkiwa vifaranga na nitoke.
Acha.
Ni vile Mkikuyu aachi mtoto yake.
Wewe ni nani?
Wow.
Wewe huyu ni nani? Yaani bro of all the people wewe. Ai,
Unamjua?
bro wangu mazee. Ah, shit.
Imekuwa day one ba.
Ya, si hivyo venye unafikiria.
Umekuwa ukifanya
Kamera.
familia na nimekupata na bro wangu.
Si tunafaa tukae chini tuongee, watu wa kamera endeni.
Bro, of all the people man.
Madhe, history ya nani Sharon kukuwa na family planning ulikuwa unajua?
Sharon alikuja akanieleza, na kulingana na vile alinieleza kuhusu Morgan, mimi kama mama na kulingana na ile mapito nimepitia, nikamuadvise atumie family planning kwa muda.
Kwa nini ulimuadvise hivyo madhe?
Aliniambia kweli Morgan anataka mtoto, lakini tabia za Morgan za kumwacha anaenda juu Morgan ni ule mtoto wangu, pesa ako nayo na bidii ako nayo.
Ya kutafuta pesa.
Hey, huyu ni Mkikuyu, huyu alichukua damu ya kwetu.
So wewe tulimuadvise afanye hiyo kitu alifanya.
Mimi nikamuadvise kwanza weke family planning.
So uliadvise Sharon?
Nika-advise Sharon. Kijana kwanza atafute tafute. Juu huyu hata akiitwa saa 6 usiku akiwa na Sharon, ataacha Sharon aende biashara. Huyu wangu ni wangu namjua.
So wewe tulimuadvise afanye hivyo.
Kwa hivyo mimi nika-advise Sharon vile baba yao alinitesa akaniachilia. Kwanza jipange mtoto wangu, msichana wangu, sister, my daughter in law, jipange. Jipange. Kijana ni wangu tu atakuja na mtoto
Sharon.
Oh, so na mbona mimi sikuambiwa kama mliamua kufanya hivyo?
utampe. Aiwa mama, yote ni siri, si yote tunaeka kwa meza, ingine ni siri.
So Sharon, hiyo story mliongea na mother-in-law wako?
Tuliongea na yeye akani advice nieke family planning, nisikuwe na mtoto saa hii juu kijana
Na ukaamua kumsikiza kuniliko mimi.
wake kazi yake ni kuendaenda sijui hadi saa 6 ya usiku.
Na Gideon, were you part of this plan?
Walikuja kuniambia baadaye.
Na hadi hata hukuwahi shughulika kuniambia.
So ulikuwa unajuanga tu.
Ningekuambia aje na wewe hutaki kushughulikia wife wako.
Hiyo part nairudia sana bro. So madhe, so after umemuadvise akaeka family planning, akaenda akaweka.
Aliweka.
Na hiyo time ulikuwa unamuadvise aeke family planning, were you aware that Morgan anataka sana kupata mtoto?
Hiyo nilikuwa najua.
So ulijua mtoto wako Morgan, anajaribu kupata mtoto na Sharon.
Najua sasa. Najua. Na kawaida, hiyo ni kawaida ya familia. Mwanaume akioa kile anataka ni matunda. Lakini ile matunda anataka hana shughuli. Hana shughuli. So mimi niliopt. Unajua, wacha nikuambie Morgan wangu.
Kazi ni kuendaenda tu, kila saa unaenda, kila saa unaenda.
Morgan wangu, wacha nikuambie ile kitu ilifanya nifanye hivyo.
Sasa utazaa mtoto umfanyie nini?
Nikuambie leo hii.
Niambie.
Nikuambie. Mtoto wangu si ati ninakuchukia.
Niambie.
Hata mimi nataka uitwe baba. Lakini kenye kilifanya nifanye hivyo ni huyu baba yako venye alinifanya akaniachilia. Sasa mimi naogopa mtoto wake.
Sasa hasira yake unaweka kwangu.
Mtoto wenyewe apitie uchungu ile nilipitia. Nilisema hivi, sitawahi kubali mtoto wote ataletwa kwa hii boma apitie ule uchungu baba yako
Sasa na
Sasa hasira
alinipitisha.
Na
ulionyesha
yake unaleta kwangu.
si unaona hiyo kitu bado ina make sense.
wewe ndio
Ina make sense sana.
Hai, huyu babako.
Wewe unaona ina make sense?
ulimuonyesha.
Juu unafuata njia zake.
Utazaazaaje na baba anakimbia kimbia huko saa 6 ya usiku, saa 7?
Do you know, unajua sababu ya kuitwa baba?
Hakuna haja.
Sasa uliamua uchukua
Nikae bila
Unajua sababu?
Gideon.
mtoto.
Utakaa nao.
Uliamua uchukua Gideon.
Nakuuliza unajua sababu?
Huyu alishindwa kutulea.
Sawa, nitakaa na wao.
Sasa
Alishindwa kutulea na huyu anataka kumfuata.
Sababu ni hii moja, Morgan wangu, nikwambie.
unachukua Gideon. Ulichukua Gideon ukae na yeye.
Nikwambie.
Unafuata advice za huyu na huyu alishindwa kuchunga familia yake kitambo.
Mama na alikwambia.
Wewe unaongea nini?
Mama na alikwambia.
Eh?
Sasa Sharon,
Si aliambiwa hizi vitu nasikia zote, umeona penye anatoa kiburi.
Mama na alikwambia. Unasikia ile mama mtoto wake anaongea?
Eh?
Mimi advice mama yao alinipea
Nasikia. Nasikia kabisa.
Unasikia ile
si mbaya, ni nzuri
Wewe endelea
anasemaje?
Nasikia.
sana.
kusikiza mambo ya
Unakubali?
Na nilikwambia wewe unyamaze.
wanawake.
Juu pia mi naona imenisaidia.
Sasa acha ninyamaze, aje utaki niongee.
kidogo kidogo tu, kidogo tu.
Naona hiyo advice ilinisaidia sana. Juu saa hii nitazalia mtu mwenye anakuja saa 6, saa zingine saa 5, hakuna haja.
Na nikuulize Sharon, nikuulize hiyo saa 6 wanga ametoka wapi?
Oh.
Anasemanga ametoka kazi. Hata labda atoki kazi, siko sure. Juu sikuangi na yeye hiyo masaa.
Ushainipata nikicheat?
Sijui kama una cheat, labda una cheat na hatujui.
Unaonanga simu yangu, ushaiona kitu yote?
Sijawahi ona.
Oh, sasa hujaiona? Haujaiona?
Sijawahi ona. Kitu kaa cheating sijawahi ona.
So ulia
Hata huyu alikuwa
Sasa
Lakini watu
na hizo tabia, huyu ni kama anamfuata.
tabia gani?
Hata nikimfuata hakuna shida.
Juu hawezi sema, hawezi kubali hata kama una cheat pia hawezi kubali.
Hata nikimfuata hakuna shida, nitamfuata.
Juu pia
Nitamfuata.
Sasa ulifuata tabia za mama yako?
alikuwa hivyo. Wewe pia ulikuwa hivyo. Kwanza wewe hukuwahi nichunga.
mamake ushaimshuku na hizo tabia?
Sijai mshuku.
Sasa madhe, venye huyu ameweka family planning, unajua anajaribu kupata mtoto. Mbona tu kufind in your heart uambie Morgan, kijana wangu una abandon bibi sana, tafadhali rudi nyumbani.
Yeah, angeniambia.
Wacha nikuambie kijana wangu, si mara moja. Nashinda kumuuliza, boma uliachia nani? Yeye anajifanya biashara ni mingi sana.
Anamuulizanga si uongo.
Haelewi lugha ya mama.
Mbona ulimuita?
Unajua nikimuuliza hiyo swali ni kumuuliza bibi uliachia nani?
Huku muita umwambie.
Sasa nikimuuliza boma uliachia nani? Ananiambia mama, kuna deal, hii deal tu ndio. Hii deal. Hii kazi yake kunijibu ni deal, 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 deal.
Ni deal, deal.
Sasa mimi kama ni deal na siwezi mshika saini mchape, siamalize deal. Deal zikiisha bibi nitaambia toa family, pata mtoto.
Na sasa wewe uliamua.
Oh, so wewe ndio una control marriage yangu.
Si kucontrol, ni
Eh?
Siku control.
Sasa
kuniambia ukweli
Hiyo ni kucontrol.
bibi yangu sasa
Na amepea
Ati
uliamua.
na
huyu pesa,
Na sasa
sikuntamani
amepatia huyu pesa
kunisaidia.
uliamua huyu alale na huyu. Wewe uliambia Gideon alale na
Eh?
Mimi sijamwambia, lakini kwa
Nilitokea wapi?
Na mbona unawatetea?
njia moja kuliko kuchungiwa na jirani, afadhali kuchungiwa na ndugu.
Ama hiyo ni familia. Hata wewe sasa ulikuwa unafanya hivyo? Ulikuwa unafanya hivyo?
Utajua aje? Wewe ulikuwa wapi ujue? Siende uulize ndugu yako.
Yaani ulikuwa unalala na mabrother zangu.
Enda uulize ndugu zako.
Mbona unaongea hivyo?
Wewe ni yeye wanaambia.
Ati akaulize ndugu zake.
Enda akaulize ndugu zake.
Sasa unamaanisha Gideon si mtoto wangu?
Hakuna wenye sio wako, lakini si unanishuku. Si unanishuku.
Si unaona msichana
Unanishuku. Hiyo miaka yote ulikuwa kwanza mimi hata sitaki kusikia huyu mzee akiongea.
amekuja kwa
Huyu anaongea nini?
amepewa pesa zimemchanganya.
Wanaume wakiongea huyu
Ni pesa
hakuna.
anaongea nini?
Mbona sasa msichana amekuja kwa boma
zimemchanganya, saa hizi haoni kitu.
Wanakuuliza wewe, watu wakiongea, wewe unaongea nini?
unafuatia huyu? Lazima niongee, si ni boma yangu. Ni kwa boma yangu lazima
Unaongea nini?
Lazima aongee,
niongee.
Miaka 30 ulikuwa wapi nikilea hao wanaume?
anaongea ako sawa.
Wewe ulikuwa unalea peke yako.
Sasa unakuja zaidi wamekuwa wanaume ndio unajiita baba wa boma.
Sikuwa nakutuma.
Baba wa boma wapi?
Lazima wewe ni watoto wangu.
Ni wako, sikatai. Enda usi unaniuliza kama mimi nimelala na ndugu zako. Enda uwaulize, si ni ndugu zako?
Kwa nini?
Enda uwaulize. Kama hiyo miaka yote ndio unaona unanishuku, si uende uwaulize kama walikuchungia boma ama hawakukuchungia.
Ni kama Gideon alifuata tabia zako. Ni kama Gideon alifuata tabia zako. Alifuata tabia zako.
Alinifuata tabia zangu. Mimi na wewe nani alikuwa nje ya boma?
Wewe utaenda na kina Gideon.
Mimi ama wewe? Nani aliacha boma?
Sasa
Hata huyu msichana simtaki kwa boma yangu.
Hai, hai.
unajua fadhe ameuliza tu.
Hata huyu msichana sitaki kwa boma yangu.
Wewe unataka pesa peke yake, hutaki watu kwa boma yako, unataka
Hai.
Mtaenda nao, sitaki hata huyu msichana kwa boma yangu.
pesa.
Msichana gani?
Huyu msichana simtaki kwa boma yangu.
Kama mama yako hakunikataa, hata huyu huwezi, una nguvu ya kumkataa. Mamako alinikataa. Si uliniachia mama yako?
Unaenda naye, unaenda naye.
Na mbona unamharibu?
Si uliniachia mama yako?
Mbona unamharibu?
Mbona unamharibu?
Unaona venye huyu unaona venye Morgan
Mbona umlainisha umwambie ile makosa anafanya?
Ananiharibu chenye ananiambia si mbaya.
ameniachia mtoto wake?
Amekaa sana hajaniletea hata mchukuu.
Ha? Nakuuliza, unaona venye Morgan aliniachia Sharon? Hivyo tu ndio ulinioa ukaniachia mama yako.
Sasa umeamua muharibu.
Na angalia hata hajaniletea mchukuu.
Na sasa kama mama yako hakunitenga, na mimi sitatenga Sharon.
Ni miaka ngapi amekaa na kijana wangu?
Morgan wako asikie na asikie na masikio mbili.
Lakini si kwa boma. Lakini si kwa boma yangu.
Kwa hivyo aamue kama anarudi kwa boma, asimamishe boma ama ataendelea na dili za biashara.
We kama unataka niache kazi nikae kwa boma niambie tu.
Rudi,
Mwambie saa
Niambie nijue.
rudi, hata mimi nimelima miaka 20.
Miaka ngapi?
Chunga mtoto wako.
Hiyo miaka yote babako aliniacha.
Miaka ulikuwa unalima nikiwa wapi?
Mumekufa.
Like father like son.
Mumekufa.
Kuna tofauti.
Sikia hata ile msichana anaongea. Sikia ile msichana anaongea.
Unaona huko ndo penye hizo viburi zinatoka.
Mnafanana tabia wote wawili.
Sikia ile msichana anaongea.
Wewe nimekwambia tukiongea kwa hii story, wewe unyamaze, usikize.
Siwezi nyamaza. Kwa nini nyamaza kwa boma yangu?
Usikize sababu mimi nilitaka sana ujiheshimishe kwa hawa watoto, lakini ni kama utaki.
Kutaka nini? Kutaka nini? Mimi nimekuuliza swali.
Utaki. Mimi nimekwambia.
Mbona unafundisha mbona
Sasa atajiheshimu kama huyo anamuonyesha madharau hapa.
Mimi nimekwambia.
unafundisha Gideon?
Huyu mzee hana haja na mtu ako na haja na pesa.
Unasikia, angalia ndio yeye ananigongea.
We, mimi nimeambia huyu mzee, mimi ni Mkikuyu.
Angalia hata naongea naye ananishika mikono kwa mfuko.
Mimi ni Mkikuyu.
Kwa nini?
Najua Morgan amechukua tabia za biashara za Wakikuyu.
Juu hata huwezi kuwa babangu.
Sikia ile anaongea.
Lakini kwa maisha tunayo siku ya leo, Morgan anajua kila kitu ni mipaka.
Mm.
Huyu msichana ni mdogo sana, si angalau hata ungekaa na yeye kwa boma.
Msichana mdogo aje.
Kuliko atafute.
Yote kutafuta ni nzuri, lakini kuchunga boma ndio ya
Mm. Na
Na masaa,
muhimu. Ni
Sasa unataka nana?
boma na masaa ni kitu ya maana sana.
kumaanisha akileta huyu msichana alikuwa na haja ya boma. Boma ni nini? Si unieleze wewe kijana yangu, nieleze boma ni nini?
boma ni msichana.
Ndoa ni nini?
Ndoa ni kukubaliana.
Na wameshindwa kumchunga.
Ndoa ni nini? Usaiwe ukioa, umeoa wewe?
Bado sio.
Bado hujaoa, huwezi elewa hii maneno basi.
Mm.
Huwezi elewa.
Na sasa madheni
Hii huwezi elewa.
Kwa nini?
Hii inataka ni kama inataka tuwakalishe nyinyi wote, niwapee counseling kama mama. Juu hata huyu haezi cancel, huyu atasema nini?
Cancel ngapi? Na utacancel peke yako. Kwa nini? Kwa nini utacancel kama unaharibu boma yako?
Huyu amepita kukanzoliwa na hawezi ambiwa kitu huyu.
Huyu hata pengine hata yeye
Hakuna.
Wewe ushapita hiyo
nimkalisha pamoja na vijana wake.
unaita
mambo ya kukanzoliwa.
Unasikia anaongea.
Babako huyu. Madharau unaona penye ametoa.
Madharau yako nayo mingi sana.
Unaita babako huyu.
Huyu.
Siwezi muachilia.
Juu ako na tabia kama za huyu.
Wacha
Ni pesa ndiye anafikiria peke yake.
nikwambie kitu moja.
Mm.
Kwa njia moja ama ingine, munaweza ona ni kama huyu ako na madharau.
Njia gani? Ah, kwa nayo mingi.
Ako nayo.
Lakini ni uchungu ya kuachiliwa,
Uchungu gani? Uchungu
Uchungu gani yenye huyu ametoa?
ya kutolewa na baba.
Uchungu ya kuniacha
Achukue msichana anga alale
Unaona?
nikiwa mtoto.
na yeye.
Pale huyu angesimama atoe ukali kama baba, hakuwepo.
Mm.
Sasa ndio anakuja kutoa makali na anatolea mwanaume mwenzake.
Sasa nilikuwa nimeenda kutafutia. Sikuwa nimeenda kutafutia.
Si huyu tayari ameshakuwa mwanaume. Sasa
Mm.
Mwanaume gani?
anakuja kutoa makali kwa kitu imekomaa.
Mm. Mm.
Kitu imeshajiamulia.
Mwanaume gani?
Mm.
Pale pale uchanga. Unaona kuku inaletanga vifaranga pamoja, lakini kuna wakati inafukuza.
Mm.
Sasa pahali imeshafukuzwa ndio anataka akuje achunge.
Mm.
Kuna uwezekano. Ndio anasema wananisikia kuliko yeye.
Mm.
Ni ukweli anakusikia wewe.
Na sasa nikuulize madhe.
Sababu nilisimama kwa pengo ya baba ya mama.
Pengo gani? Pengo ni unaharibu. Unaharibu.
Madhe
Unaharibu.
Hata kama
nikuulize.
Kwani ulikuwa unasimama nikiwa wapi?
iliharibika, ungetaka isiharibike, ungekuwa hapo. Sasa mimi nilisimama.
Sasa nimerudi basi. Sasa nimerudi.
Umerudi, jaribu kurekebisha basi.
Nimerudi.
Akikubali kurekebika, na unajua kunasemekananga mti unatengenezwa ukiwa mdogo, ukikomaa kama ile mti saa hii
Niwachile. Niwachile.
Mm.
huwezi tengeneza, imesha bend.
Mm.
Kama huyo venye yako hivyo ameshapita.
Unsikia ile anaongea. Sikia ile anaongea.
Ushapita wewe kurekebisha.
Imesha bend.
Bibi yangu nasikia ile anaongea.
Ile mti imesha
Umeharibika.
Huyu
Wewe uko na
bend, huwezi tengeneza.
bibi yangu nasikia ile anaongea.
mashida.
Lakini unaona kamti kama haka kadogo,
Tafadhali msichana wangu
Ushapita,
uko na uwezo ya
ametulia kidogo.
ushapita kurekebisha wewe.
kutengeneza isimame straight.
Mm. Mm.
Sasa pale wale hao watoto angesimamisha wakae straight, hakukua.
Mm. Mm.
Niko kibarua, niko kuangalia watoto, ni mimi shule, ni mimi
Sasa
Mtu anafaa kukaa straight ni huyu.
hospitali. Sasa
unaona sasa kwa nini sikuwa nataka kuzaa sasa?
Huyu msichana apaswa aongee.
Kidogo kidogo
Inapaswa aende.
Unaona? Hivyo ndo maana sikuwa nataka kuzaa.
Mm.
Nikuwe nisimamie kila kitu.
Mm.
Usimamie kila kitu.
Niangalie watoto kwa kila kitu.
Na nikuulize kitu moja madhe, kidogo tu nikuulize, unasema ungesimamia kila kitu, si ndio?
Gani?
Huyu alikuwa anaenda akirudi saa 5 ametoka kutafuta kazi, si ndio? We mwenyewe ndio ulikuwa umesema hapo before haujai lack anything, si ni wewe mwenyewe Sharon? Na sasa ungelackaje anything na huu msee ana sacrifice hadi anajenga nyumba ndio hao watoto wapate a better life.
Ukizaa mtoto lazima mtoleane turns.
Mm.
Huyu aangalie leo na masaa na pia mimi niangalie na masaa.
Mm. Mm.
Sio kurukaruka mtu anakuja saa 6. Hakuna haja, heri ukae bila mtoto sasa.
Mm. Na sasa si hata angeandika babysitter bana, sina.
Hapana, yeye ndo tunataka akue hapo achunge mtoto.
So niache kazi nikae nichunge mtoto.
Unafaa ku create time.
Mm. So ndio maana ukaweka family planning juu uliona hapana haiwezi.
Madhe alinipea the best advice na nikaichukua.
Mm.
Endeleeni kudanganyana hivyo wawili.
Mazena alikwambia ufanyenge hivyo.
Na Mama Morgan nikuulize.
Mazena alikwambia weke sindano.
Alini advice juu aliona nisipoweka nitateseka na mtoto.
Mm.
Yeye anaona mbali, unajua yeye ni mzazi.
Na wewe ushaiteseka.
Mm.
Na mimi nakuuliza kwa boma yangu umekaa miaka ngapi?
Ushaiteseka. Ushaiteseka.
Miaka 2.
Miaka 2 sinatakana kuwa umeniletea mjukuu.
Mimi sikuwa ready kupata mtoto saa hii.
Ama Gideon anakudanganya.
Ndio mwenye anamdanganya.
Ataletea aje mjukuu mtu ajielewi, mtu anataka pesa peke yake.
Gideon anakudanganya na mama yake.
Huyo ndo mtu anamdanganya.
Mtaenda nyinyi wote.
Sawa, tutaenda na madhe.
Madhe nikuulize
Hata ni heri muende.
venye anasema mtaenda nyinyi nyote. Wewe huoni hizo advice ulikuwa unapea Sharon ama nyi kuongelea huyu baba vibaya na kuongelea huyu vibaya? Huoni ni kama unasambaratisha boma ya mtoto wako? Mm. Mm.
akisikia uchungu sana arainishe, mwambie arainishe, aone hivyo mnasema niliharibu, ndivyo nitanyorosha.
Mm. Mm. Na nikuulize sahii madhe, unaendanga kazi kweli? Mm.
Mimi naenda
Wapi, kazi gani?
hapa kuchunga vitu zangu. Sasa ni kuchunga hii mbuzi, Kuchunga kuku, kuchunga boma.
Mm. Mm. Naona hizo vitu zote nani alikununulia?
Ni Morgan.
Na mbona umemfanyia hivyo Morgan?
Simfanyi na ubaya. Mimi nimekueleza. Nimekueleza kama mzazi. Huyu mzee ndiye anafanya nifanye hivyo huyu. Juu sitaki mtoto wenyewe aliye asemange na mama alikuwa kwa hiyo boma na angenisaidia.
Na nini inafanya useme eti unamtetea eti
Huyu
Mbona unanitetea?
atahangaika?
Morgan, mimi sitaki utese mtoto wenyewe venye babako alinitesa.
Kwa nini?
Wewe ulinitesa wewe.
Nilikutesa? Mtu yule ameteswa anakaa kama wewe hivi.
Wacha nikuambie, kunasemekana kazi sio kuzaa, kazi ni kulea.
Sasa unalea vizuri ama unalea mbaya?
Ninataka kukuuliza aje, utatafuta pesa, pesa ndio italea. Hivyo tu mliona baba yenu mkiwa watu wakubwa, ndio unataka mtoto wako akuje kukuona ukiwa kimzee, ulizange mama, huyu ni nani? Huyu ni ankoma, huyu ni baba. Hivyo ndio unataka Morgan? Niambie saa hii.
Ama ni jirani.
Niambie. Niambie bebe ya babako. Uone nitaambia Sharon atoe hiyo family planning. Niambie.
Mwambie atoe.
Niambie utarudi kwa boma, niambie.
Mwambie kwanza atoe.
Hapana, unihakikishie utarudi kwa boma.
Sababu kwanza hiyo ni makosa. Wewe kukaa naye huko kusikilizana kwenda kumwambia aweke bila kunihusisha, hiyo ni makosa.
Mwambie.
Wacha nikwambie, uliniletea huyu msichana ukaniambia mama, nimekuletea msichana. Nikakwambia nimempokea. Mimi siwezi tupa huyu msichana na siwezi taka umulilishe venye babako alinililisha.
Ukache sasa ukaambia
Niambie, ukiniambia utarudi kwa boma, utachunga bibi, utaona nitalainisha mambo yote.
Nikuulize Morgan.
Hawezi lainika na hizo vitu zenye ushafunza zote.
So unaweza forgive huyu msichana? Unaweza msamea kweli?
Nilikuambia hiyo kitu alifanya si mara ya kwanza, ni vitu bado atafanya.
Eh.
Na kitu
So
Unampenda?
uweze msamehe.
imefanyika mara mingi ni vile tu hiyo ndio siku nilipata.
Uweze msamehe.
So hata ukimsamea unajua tu bado ataenda.
Bado itaendelea, si kitu itasimama.
Ataendelea.
So huwezi fanya hizo story.
Hii kiburi yenyewe huyu ako nayo.
Juu anajua chenye anamfanyia ndio maana anasema hawezi badilika.
Na ninakuuliza aje Morgan? Ninakuuliza, uliniletea huyu msichana ukaniambia aje unampenda? Uliniambia hivyo? Ni jibu saa hii, ni jibu. Unaniambia unampenda?
Nilisema.
Unampenda hata saa hii? Saa hii unampenda?
Ni ukweli. Tangu hiyo mambo ifanyike mi sitaki kudanganya, simpendi.
Anapenda kazi na pesa, hapendi bibi.
Oh.
Ndio maana alimwacha.
Oh.
Unasikia?
Sababu sijasikia hata ukiongelea huyu kitu chenye alifanya.
Si unasikia hata Sharon ako upande.
Kama huwezi vumilia wakati wa shida venye nilivumilia wakati wa shida babako amenipitishia.
Sharon ako upande wa mama.
Sasa ndio unataka niambie mtoto wenyewe atoe family planning, umwachie mtoto aende na shida.
Shida gani nimekupitishia? Shida gani nimekupitishia?
Sasa
Aende wapi na nimemweka
Aende wapi?
Hata hivi vile tu mimi ni Mkikuyu, ningekuwa kabila hiyo ya baba yenu, oh, ningewaacha mkiwa vifaranga na nitoke.
anaishi kwangu?
Venye alituacha.
Utoke wapi?
Ni vile Mkikuyu aachi mtoto yake. Mkikuyu aachi mtoto yake.
Aachi kabisa.
Ah, siwezi. Ah, hii kabila yao ndio naonanga watoto wako na huyu mama, kesho wako na mama ingine, kesho iko na mama ingine.
Nani kabila gani?
Sababu kuoa na kuachilia ni kama tu kawaida. Lakini mimi nilikufa na hii watoto yangu mbili. Na ndio hiyo kitu siwezi taka ifanyikie Sharon. Mimi sijaamua advice hivyo sababu ya ubaya ama ni kwa sababu nachukia Morgan wangu.
Sasa unalainisha ama unaacha?
Ninataka tu Morgan. Morgan, tumetoka mbali, huyu mzee akiwa amekuachilia. Umesahau. Umesahau tukienda vibarua ndio usome. Mungu akakubariki ndio ukasomesha huyu tukasaidiana. Sasa umesahau hiyo yote, unataka utese mtoto wenyewe venye babako alinitesa. Siwezi kubali nayo hiyo.
Mimi simtesi, sijamtesa na sijawahi.
Na huyu ni huyu ndio anampoteza.
Unamtesa.
Mtu amepotea mwenye unafaa kusaidia ndo huyu hapa.
Ninakwambia unatesa mtoto wa wenyewe.
Kuna mtu amepotea hapa.
Huyu amepotea mbali
Akifika ndio
Ni huyu
sana.
achukue huyu.
babake ndiye amempoteza.
Ah.
Amepotea, saidia huyu. Amepotea kabisa.
Nitamsaidia.
Saidia hata msichana aka lainisha.
Saa hii msaidie saa hii.
Saidia hata msichana aka
Akifika ndio
Mimi
lainisha.
achukue huyu. Ni kwa sababu
ananisaidianga sana huyu mama.
Amekusaidia kuweka hiyo, utaka kuniletea hata
Amenisaidia.
hujasimama pengo yako.
mchukuu.
Na hata nashangaa.
Utaendelea kutaka.
Kijana yangu mkubwa, simama pengo yako. Wachana kusikiza na huyu mzee. Wachana na huyu mzee. Tigana na huyo. Achana na huyu mzee.
Huyu anapenda pesa zako.